ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أيها الناس عباد الله، خطبتي بعنوان صور من ظلم الزوج على زوجته أو من ظلم الزوج لزوجته. أيها الناس عباد الله، الزواج ميثاق غليظ قائم على المودة والرحمة، وقد قال الله جل جلاله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. عباد الله، enyi waja watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mmesifiwa kama ninyi ni waja wake na mmekuwa waja kwa sababu ni watumwa kwake na mmekubali kutumwa kupokea ujumbe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuufanyia kazi kwa kipindi chote cha maisha yako na kuhakikisha kwamba upunguzi jambo lolote ambalo limekupaswa wewe ulifanye na ulitekeleze katika dini yako, kwani kufanya hivyo ndo ucha Mungu wenyewe. Na ndio maana tunahusiana juu ya membari hizi ambazo ameziasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunahusiana ucha Mungu na tusife isipokuwa tumekufa tukiwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, baada ya usia huo, rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Kama kuna mtu atapotea zama hizi karne ya 21, basi atakuwa amejipoteza mwenyewe. Uongofu uko wazi, nuru inamulika usiku na mchana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hatunaye katika mgongo wa ardhi, lakini tunayo mafundisho yake ambayo yatasimama ila an yab'atha ila an taquma saa, mpaka siku itakaposimama qiyama. Ndugu zangu katika imani, maudhui ya hutuba ya leo nitazungumzia baadhi ya dhulma wanazofanya wanaume juu ya wake zao, dhulma wanazotenda kuwatendea wanaume wake zao. Hii tumeona tuliseme kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo jamii inaharibika, mujtamaa unaparaganyika, ni kwa sababu kuna masulia kutoka kwa mume kwenda kwa mkewe hayatekelezwi vile inavyopaswa, na mujtamaa huu ambao unadharaulika ndio mujtamaa wa mwanzo katika kujenga mujtamaa kawia, katika kujenga society inayojitambua na kujenga jamii ya watu wenye kujitambua. Ndugu zangu katika imani, hatutopata jamii ya watu wanaojitambua kama mume hatambui nini afanye kwa mke wake, kama mume hatambui ni yepi anayomdhulumu kumdhulumu mke wake. Ibadallah, enyi waja wa Allah, azawaju mithaqun ghalidh.
Kama kuna mkataba mzito ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kwenye Qur'ani ni mkataba wa ndoa, pale ambapo mtu asiyejulikana anakwenda kumwoa asiyejulikana ili watengeneze familia bora yenye kushikamana na yenye ustawi katika ardhi hii na kaburini na akhera. Watu hawa wawili waliozaliwa katika koo mbili tofauti walikuwa hawajuani, sasa wanakutanishwa kwa utaratibu wa Allah Jalla waala, akauita utaratibu huu ni mithaqun ghalidh, ni mkataba mzito, ndani yake umejengwa na misingi ya mawadda na rahma. Mkataba wa ndoa msingi wake, ili usitetereke, msingi wake madhubuti ni mawadda na rahma, kama qala jalla sha'nu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili za kuwepo Allah kwamba yeye yupo na ataendelea kuwepo, sisi ndio tutatoweka. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale kuonyesha ufundi wa hali ya juu, kumuumbia mwanamume mke wake au kumtengenezea mazingira mwanaume apate mwanamke, litaskunu ilaiha, ili wapate mwanaume apate utulivu kwa mkewe na mwanamke apate utulivu kwa mumewe, na hakuna utulivu isipokuwa kwa njia hiyo tu. Wajaala bainakum, na Allah akasema katika mkataba huu amejalia baina yenu, yani baina ya mume na mke, mawadda wa rahma. Mawadda ni upendo uliopitiliza juu ya upendo wote unaojua duniani, unapatikana baina ya mume na mke. Wa rahma, na huruma, huruma ya kweli inapatikana baina ya mume na mke, na huruma haipatikani isipokuwa kwa watu hawa wawili. Ayuha nnasu ibadallah, wafasirina wa Qur'ani wakasema mawadda ambayo iliyotajwa inatakiwa ipatikane kwenye alaqatu zaujia, mawadda inaanzia pale inapoanza ndoa mpaka muntasifi zawaji, nusu ya maisha ya ndoa yako, pale ambapo una nguvu, una uwezo ya kimwili, una uwezo wa kimali, unaweza ukatoka kwenda kutafuta ukarudi na mkate. Mawadda yanapatikana. Amsha amsha, shamshamu za ndoa, pale ndo unapoitwa kwa majina mazuri mazuri, kwa sababu mawadda yanapatikana. Pale ndo mara nyingine utaitwa na mke wako mume wangu, au pale utakapomwita mke wako mke wangu, ni neno linalopenya katika moyo wa mwanaume au moyo wa mwanamke, pale mtu atakapothubutu kumuita mke wake mke wangu. Hayo yanapatikana baina ya mwanzo wa ndoa mpaka nusu ya maisha. Mmeshapata watoto kadhaa, sasa mmeanza kuzeeka, inapatikana kipengele kingine kinaitwa rahma. Pale sasa amsha amsha hamna, pale ule uzuri yote umeshachujuka. Kama ni mwanaume ulikuwa handsome haupo tena, mwanamke ulikuwa beautiful haupo tena. Sasa pale ni wakati wa huruma, kuoneana huruma. Maradhi yanajitokeza, mume anaumwa, mke sasa amuonee huruma mume wake, na mara nyingine ana tezi dume, kazi inasimama, huruma pale inahitajika. Mara nyingine anaumwa maradhi ambayo yanamfanya mwili wake unakuwa weak. Pale mwanamke inatakiwa aonyeshe huruma zake kwa kumhudumia mpaka mwisho wa maisha yao. Kama hautompata mwanamke hajajengwa katika misingi ya mawadda na rahma, uzee wako utakuwa na tabu sana, na ujana wako pia utakuwa na tabu sana. Kuna wavulana leo wanazeeshwa na baadhi ya wake zao, sio kwa sababu umri umeenda sana, hawajapata mawadda na hatimaye rahma imekosekana na huba haipo tena. Unamwona kijana wa miaka 28, baada ya miaka miwili tu kuoa tayari ameshaanza kuchuja. Unamuuliza kulikoni, anasema najuta kuingia kwenye ndoa.
Baadhi ya kina mama na kina dada wanaolewa wakakosa ile hali ya kuwatuliza waume zao ili wapate sakina, wapate mawadda, wapate rahma. Semina za ndoa mwelekezo namna ya kuwahendo hao wanaume na waache kuwazeesha wanaume kabla ya umri wao. Ayuha nasu ibadallah, hivi ndivyo ambavyo Allah ameeleza kuhusiana na mkataba huu wa ndoa. Ayuha nas, lakini kuna baadhi ya watu wanalichukulia swala la ndoa kuwa ni swala hayyin, ni swala la kipuuzi. Yaqauna fi dhulmi azwaji zawjatihinna, wanaingia katika kuwadhulumu wake zao kwa maneno machafu ama kwa vitendo vibaya, alimradi mwanamke adhalilishwe, aonekane ni kiumbe duni. Uislamu haujaeleza hilo, na sisi leo tunaelezwa kama wanaume ambao tuna majukumu ndani ya nyumba zetu, tuelewe kwamba mwanamke ni kiumbe na ni binadamu sahihi kama binadamu wengine. Nitataja ayuha lahiba baadhi ya dhulma zinazofanywa na wanaume kwa wake zao. Ya kwanza kabisa, at-taqsiru fi nafqati wal kiswa. Hii ni dhulma ya kwanza ambayo wanaume wanakimbia majukumu yao, kuto kutoa matumizi ndani ya nyumba. Chakula, huachi chakula ndani ya nyumba. Mavazi, haumvishi mke wako. Malazi, haumtengenezei mke wako malazi mazuri ya yeye kukaa na watoto wako. Unakwepa majukumu. Wa hadha dhulmun wa dhulmu dhulumatun yawm alqiyama, na dhulma ni kiza katika viza vya siku ya Kiyama, kwa kuto kumwachia mke wako matumizi. Mke ambaye anakaa na watoto nyumbani, mwanaume unatoka asubuhi hujaacha matumizi nyumbani, unamwambia mke wako jiongeze, utajua namna ya kuongeza. Mchana nikute ubwabwa samaki, usiku nikutane na biriani, na hujaacha matumizi. Fahadha dhulmun, hii ni dhulma wanayoifanya baadhi ya wanaume juu ya wake zao. Kwa dhulma hii usitegemee kupata mawadda, usitegemee kupata mahaba, usitegemee kupata sakina ndani ya nyumba yako. Na usije ukakimbilia kwenye ofisi za mashekhe ukasema kwamba kuna mgogoro na mke wangu. Mgogoro umeuanzisha wewe baba ambaye unakimbia majukumu ya kutoa matumizi kwa mke wako. Ndugu zangu katika imani, dunia imebadilika. Mara nyingine mke yuko sharqan, mume yuko gharban, mwanaume yuko Mbeya, mwanamke yuko Tanga, Dar es Salaam, yuko Shinyanga, kwa sababu ya masuhulia ya kikazi. Mmetenganishwa kutokana na majukumu ya kazi. Mke umemwacha huko ulipomwacha, anasimamia nyumba na watoto, wewe uko kazini kutafuta riziki ya halali. Aya ayuha nas, aya zauja, aya ya zauj, ewe mume wa mke huyo, ewe baba wa watoto hao, la taksir fi nafaqa, usipunguze matumizi kwa sababu mke wako yuko mbali na wewe. Mpelekee matumizi azifu uko naye. Sasa kuna baadhi ya wanaume baada ya kutenganishwa na wake zao katika majukumu ya kikazi, hatumi tena matumizi, anaacha mke wake mbali na atajua namna ya kuishi. Lakini hapa alipo tayari ana watu anawahudumia kwa mavazi, kwa chakula, kwa matibabu, mpaka kuwajengea maskani, sio kuwapangishia. Amesahau masuhulia ya nyumbani kwake. Kafa, inatosha mtu kuingia motoni kwa kutega kutoa matumizi kwa familia yake. Dinarun afdal dinar, dinari iliyokuwa bora kabisa, shilingi iliyokuwa bora kabisa. Dinarun tunfiqu ala ahlik, ni ile kiwango cha pesa unachotoa kuachia familia yako. Hiyo ndo sadaka bora kuliko sadaka fi sabilillah, sadaka fil aitam wal masakin wal armala, kuliko sadaka ya kumpa ya kutoka katika njia ya Allah, sadaka ya kuwalisha masikini, sadaka ya kuwalisha mayatima na wajane. Sadaka hizo zote ziko nyuma kuliko sadaka ya wewe kutoa 1000 yako kuachia familia, mke wako.
Asije akatembea mtaani kule akashawishika na mambo mengine. Ayuha nasu ibadallah, hiyo ni dhulma kubwa. Kwa hiyo basi, wanaume ambao tayari wako kwenye ndoa, majukumu ya kulisha familia ni majukumu yao. Famadha yaqulu Allahu jalla wa ala, Allah amesemaje? Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wake zao. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Sifa yako ni mbili ndani ya nyumba ile uitwe mume ni kwa sababu wewe ni rijal, unasimamia nyumba yako, na ya pili kwa sababu wewe unaacha matumizi. Wa bima anfaqu min amwalihim, ume wako na ubaba wako ni kwa sababu unatoa matumizi ndani ya nyumba. Ukikimbia jukumu hilo, wewe sijui tutakufananisha na nani. Ndugu zangu katika imani, matumizi yanatofautiana kwa kadiri ya kipato. Allah hajaliacha hilo. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Si ugumu unao sasa hivi, unaacha shilingi 500. 500 ni bora kwa sababu ndio uwezo wako. Si unayo milioni, milioni ni bora, si unampa mke wako? Ndio uwezo unao, toa kwa kadiri ya uwezo wako. Nyumbani mchicha, mchicha ndio uwezo wako. Nyumbani ni biriani, biriani ndio uwezo wako. Usiwalishe watu mchicha mpaka wakienda toileti kinyesi kinakuwa kama cha ng'ombe, na wewe uwezo unao. Mpaka watu wanalalamika ndani ya nyumba, ya reti, ya reti, lini tutakula samaki? Wanakuombea dua mbaya. Lakini basi wale mchicha kila siku, ikiwa kweli una mipango mizuri, lakini wanakula mchicha kila siku, nyumba yako ya halali, mke wako wa halali, watoto wako wa halali, wanakula mchicha kila siku na uwezo unao. Tayib, una mipango mizuri. Mipango hiyo labda ni kipindi cha muda mfupi, labda unafanya kazi kubwa kwa faida yao, lakini maal asafi shadid unawalisha mchicha, lakini upande wa pili kwa vimada wanakula wakitakacho, wanakunywa watakalo. Hii ni dhulm. Wa dhulmu la tadum, dhulma haidumu. Wa idha dama damara, na ukiona inaendelea kuna siku inaangamiza. Ndugu zangu katika imani, hiyo ilikuwa ni dhulma ya kwanza. Ama dhulmu thania, ama dhulma ya pili wanaume wanayofanyia wake zao, alisaatu bilqauli au alfi'li, kuwafanyia ubaya kwa maneno au matendo. Mke wako umezaa naye, kama hujazaa naye, kitendo cha kukabidhiwa biamanatillah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, umemchukua kwa amana ya Allah na tupu yake imekuwa halali kwa neno la Allah. Uzawijuka ala ma amara Allah min imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan. Khalas, neno hilo umekabidhiwa mke, alafu unakwenda kumshutumu, unakwenda kumpiga, unakwenda kumdhalilisha, unakwenda kumkashifu, unamnyanyasa yeye mpaka na kizazi chake. Hadha dhulmun wa dhulmu la tadum idha dama damara. Adhulmu dhulmatun yawm alqiyama. Hii ni dhulma kwa mke wako kumtukana, ni dhulma kumfanyia kejeli na kumfanyia istihzai mke wako. Mawadda yako wapi? Mahaba yako wapi? Sakina itapatikana wapi? Vipi tutapata watoto bora wenye kuona wazazi wao kuwa ni watu bora, ambao tunatengeneza majirani bora na tunatengeneza jamii bora na taifa bora, ikiwa wazazi wanashutumiana, wanapigana, tena mara nyingine sebleni baba akachukua rungu mbele ya watoto akamtwanga mke wake kuliko hata anavyopigwa mbwa. Wewe ndio baba bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alivyosema kwako, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wao katika kwa mke wake. Huo ndio ubora wenyewe. Ayuha nasu ibadallah, wale wenye mdomo mwepesi wa kutukana wake zao, hadha dhulmun, hii ni dhulma. Wale wepesi wa kuwapiga wake zao, hadha dhulmun, hii ni dhulma. Wa kama tadinu tudan, leo unamfanyia hivyo mtoto wa watu kwa sababu umemoa, na wewe una watoto wa kike watakuja kuolewa na wenyewe watapigwa kama ulivyompiga we mama yao. Wal jazaa'u lihsan ila al-ihsan.
Malipo ya mema utalipwa mema, na malipo mabaya utalipwa mabaya. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye ni mume ndani ya nyumba, usitengeneze tatizo kwa watoto wako na wajukuu zako kwa sababu ya kumtuhumu na kumtukana na kuduplicate yale unayoyafanya wewe. Watoto wana pesti leo unawaona wadogo, wakiwa wakubwa nao wataoa, watakwenda kuwapiga wake, na watoto wako wataolewa, watakwenda kupigwa na kutukanwa. Lakini sababu ni wewe ambaye mara nyingine uko hai ama tayari uko kaburini, umezalisha kitu ambacho moto hauzimiki ila qiyami saa. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya hutuba ya kwanza ya kuzitaja sababu za dhulma, jinsi wanavyodhulumiwa hawa kina mama, na walilahi alhamdu wal minna, wamepewa vifua vya kuhimili na kustahamili mambo, lakini laiti wangefungua vifua vyao jinsi wanavyofanyiwa na baadhi ya waume zao, kwa hakika ndoa imekuwa sio mithaqun ghalidh tena. Ndoa imekuwa ni taasisi duni dhalili. Mtu anaona ni bora aishi na kimada asifunge ndoa. Siku akiamua kuachana wanaachana kwa sababu walivyokutana wamekutana bila sheria na wataachana bila sheria. Leo kijana ukimwambia oa anaruka futi 100, hataki kuoa. Leo binti akiambiwa olewa hataki, anaruka futi 100, hataki kuolewa. Ni kwa sababu wameona waliokuwa juu yao jinsi wanavyotwangana na kudhalilishana na taasisi jinsi ilivyokosa mwelekeo. Mithaqun ghalidh, Allah ameitaja kuwa ndo sosi ya binadamu kupatikana. Leo sosi hii imevamiwa na baadhi ya watu hawana nia njema ya kuendeleza kizazi kizuri. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dhulma wanaofanyiwa baadhi ya wanawake au wanaofanya baadhi ya wanaume kwa wake zao, hijruha bighairi sababin, ni pale mwanaume unapoamua sasa kufunga mkanda, unamhama katika kitanda bila sababu yoyote. Yaani mwanamke apate haki yake ya ndoa, na kwa sababu haki ya ndoa wewe ndio umeshikilia, wewe ndio umeshika mpini, basi siku unataka wewe ndiyo jambo linakuwa. Siku usipotaka basi inaweza ikapita hata miezi 6. Maskini ya Mungu, mama wa watu anagaragara, analia huku na kule, anajipamba, labda anakosea, kesho anajipamba tena, labda anakosea, anasuka, labda akakosea kusuka, anaenda saluni ananyolewa upara, labda akakosea kunyoa pia. Almuhimu anahangaika ili apate kukuliwaza wewe, akupe mahaba, akupe mawadda, akupe rahma. Lakini aina anta? Anta fil mashriq wa hiya fil maghrib. Wewe uko mashariki, yeye yuko magharibi, na wewe ndio unaosababisha unamweka mwanamke wa watu pale ndani, hatimaye humhudumii huduma ya ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, kwa sababu wewe kuna vijimaziwa unakunywa huko gengeni, kwa sababu wewe kuna vijisamaki unakula huko, alafu yeye hapati, anajitunza, anajihifadhi, anajiweka, anaswali na anakuombea dua ya Rab, leo basi itakuwa, hatimaye leo inapita tena. Mara nyingine unamuhama chumbani, unalala sebleni. Mara nyingine unamuhama kwenye nyumba, unakwenda kulala nyumba ya uani. Wewe mwanaume, wewe unatambua kwamba wewe ni arrijalu qawwamuna ala nisaa. Unatambua kama yule mwanamke kwao alikuwa nakula, kwao alikuwa navaa, kwao alikuwa nalala. Kwa nini unamnyanyasa? Kwa nini unamnyanyasa ukamnyima haki yake ya msingi? Wapi aende? Na hatimaye wale ambao wamekosa ifa, wamekosa kujizuia katika mambo hayo, wewe ukitoka na yeye uko anakunywa maziwa, wewe ukisafiri na yeye uko nyuma anakula samaki. Watu wanakuletea habari, bwana, mke wako anakula samaki, mke wako anakunywa maziwa. Unakuwa mkali, unavimbisha mashavu, sasa hii umesababisha wewe. Mpe haki yake. Uthman ibn Mad'un, kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkaripia moja ya masahaba, kesi ilienda kwake kwamba huwa qiyam wa siyam, yeye ni kisimama usiku, mchana kufunga maisha yake yote. Mwanamke kaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyu Uthman bin Mad'un la shay, hana chochote, yeye usiku qiyam, mchana siyam, mimi na haki yangu, mwili wangu una haki kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Uthman ibn Mad'un, na ujumbe huu unaenda kwa wanaume wote, kuanzia kwa Uthman ibn Mad'un mpaka kwa wanaume wa Mbeya na wanaume wa Tanzania kwa ujumla, wenye kutega masuhulia kwa wake zao. Anasimama usiku ibada, Allahu Akbar, kuanzia Isha mpaka alfajiri ndo anatoa salamu. Nini? Anakwepa majukumu. Unaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah ana haki kwako na mke wako ana haki kwako. Fa'atu kulli dhi haqqin haqa, kila jambo lipe haki yake. Allah anahitaji uswali usiku, qumi laila illa qalila, simama kidogo swali. Baada ya hapo mke wako yuko sehemu anahitaji haki yako, nenda kwake. Na huo ndo ucha Mungu. Ayuha nasu ibadallah, enyi waja wa Allah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee dhulma hii ambayo kwa hakika inaenea siku hadi siku, na wanawake wanalalamika kwenye madawati mbalimbali, wanakwenda kwenye majlisi kutaka fatawa kwamba mume wangu leo sasa na miezi mitatu hajanigusa, je, hukumu ya ndoa ipo hapo? Mume wangu ana mwaka hajanigusa, je, hapo ndoa itakwepo? Kesi hizo zimekuwa nyingi. Famalakum ayuha rijal, mna nini wanaume? Ikiwa mnahitaji kusomewa ruqya ili geji ipande, tafataalau bina, njoeni msomewe ruqya. Mara nyingine masakumu shaitan, shaitani anakupata, shaitani anakugusa, huna hamu kabisa na familia yako. Mara nyingine ni shaitani. Njoo kuwa muwazi, utasomewa ruqya. Kuna ayatu masu shaitan, aya ambazo zinasomwa kwa yule alopatwa na shaitani. Haiwezekani ukimuona mke wako basi unamuona kama ngedere tu, ukimuona mwingine ndio unamuona mtu. Hadha fihi mushkila, hapa kuna tatizo hapo. Ikiwa hujafunguka hakuna atakayekwambia njoo funguka. Wanaochuoni hao wana mambo mengi, watakufungukia na wewe, na kuna aya zimekaa kwenye Qur'ani, wallahi wanakusomea, na kama kuna kitu umepigwa nacho basi kitu hicho kitaondoka, na mwisho wa siku maisha yana. Rabbana atina fid dunya hasana. Ibn Mas'ud, Ibn Abbas al-Tafsiri, Allah alivyosema Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tunaomba duniani vilivyokuwa vizuri. Kizuri cha duniani ni kipi? Ibn Abbas mufassir al-Quran akasema fi dunya hasana almar'atu salihah, mwanamke mzuri mwema. Sasa mke wako mzuri mwema, halafu umuhudumii katika haki yake, wewe utakuwa na matatizo makubwa. Na matatizo hayo ndugu yangu katika imani tunaweka wazi kabisa yapo, na kama yapo huo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na unatibiwa kama maradhi mengine yanavyotibiwa, na unapona kama unavyopona typhoid, malaria na maradhi mengine. Maneno ya kuyasema yako mengi kuhusiana na dhulma ambayo wanaume baadhi yao wanafanya kwa wake zao, yako karibia 15, lakini kutokana na dhiqul waqt, muda hautoshi, nimetaja haya matatu. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na tubadilike ili tuweze tusiwe wadhulumaji, kwa sababu siku ya kiyama dhulma ni giza, na mbele tutaona giza kwa sababu hatukuwahudumia vizuri familia zetu. Hadha wasallu ala rasulillahi alladhi umirtum bisalati alayhi faqad qala azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman وعن علي وعن عثمان وعلي وصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فتيسير عسير عليك يسير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت وليها مولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.